Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba mchezaji wao kiungo mkabaji Deborah Fernandez Mavambo bwana mwenye umri wa miaka 25 ameondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuitumikia klabu hiyo msimu mmoja. Kwa hiyo taarifa ni kwamba yuko tayari kwa changamoto nyingine. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Fernandez Mavambo, kama kawaida amewaaga mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na anaungana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye pia yeye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwaaga mashabiki na benchi la ufundi wa Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa anaondoka. Kwa hiyo Mavambo pengine kabla hajapewa thank you na Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ameamua kujipa thank you na hatokuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno yanayosomeka hivi: tangu mwanzo kama mchezaji mchanga hadi nyakati za utukufu uwanjani, nilipata uzoefu wa ajabu ambao ulinifanya nionekane kama mtu na kama mwanasoka. Nitakosa mazoezi, michezo na nyakati nilizoshiriki na wachezaji wenzangu, lakini nina furaha kwa matukio mapya yanayoningoja. Ninawashukuru sana familia ya Simba kwa sapoti yao katika kipindi chote nilichokuwa ndani ya klabu hii, pamoja na wapenzi na viongozi wote wa Simba Sports Club. Huo ni ujumbe wa Deborah Fernandez Mavambo akiwaaga mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo Fernandez Mavambo wana hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Niwakumbushe tu, wakati Fernandez Mavambo anasajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hakuna pengine yeyote aliyedhani angeweza kufanya ama angeweza kuonyesha performance kubwa kama ambayo ameweza kuionyesha. Tuliona kwenye Simba Day namna ambavyo aliweza kukiwasha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakakubali, na tuliona akipewa jezi nambari 17 ambayo aliokuwa akivaa Clatous Chota Chama ambaye aliondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, moto wa Fernandez Mavambo uliendelea kuwaka ndani ya klabu hiyo, lakini tuliona mara baada ya usajili wa Yusuf Kagoma, bwana, unaweza ukasema usajili wa Yusuf Kagoma ndio uliokuja pengine kufifisha ubora wa Fernandez Mavambo. Tuliona mara kadhaa kocha Fadlu Davids akimtumia Yusuf Kagoma na Fernandez Mavambo akiwa akianzia benchi, na mechi nyingi alikuwa akitokea kwenye bench. Sasa pengine huenda ufinyu wa namba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umemfanya Fernandez Mavambo pengine kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto nyingine mpya, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao walianza kuwika sana na walianza kuzungumzwa kwamba ni moja kati ya sajili ambayo Wekundu wa Msimbazi Simba walitazama mbali na wamefanikiwa kwa ajili ya usajili wa Fernandez Mavambo. Lakini mwisho wa siku Fernandez Mavambo alianza kuonekana kutokupata namba ndani ya kikosi hicho mara baada ya ujio wa Yusuf Kagoma kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Fernandez Mavambo bwana anaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akikumbukwa kwa kiwango bora ambacho alikionyesha kwenye michezo ya awali. Lakini pia tumeona kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, licha kutokupewa namba lakini tuliona akitokea benchi, lakini tuliona kile ambacho alikuwa kionyesha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Fernandez Mavambo bwana hatokuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, anaondoka na amewaaga mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa pengine ni kuona ile thank you ya Simba Sports Club wakiitoa kwa Fernandez Mavambo ambaye yeye amewaga rasmi na hatokuwa sehemu ya kikosi hicho. E bwana, mpaka sasa Simba wanafikisha idadi ya wachezaji 7 ambao wanaondoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tuliona thank you ya Fabrice Luamba Ngoma, tuliona thank you ya Agustino Okejepha, tuliona thank you ya Valentino Nouma, pia tuliona thank you ya Hussein Kaz, lakini pia tuliona thank you ya Aishi Salum Manula, Tumeona thank you ya Kelvin Kijili na sasa ni thank you ya Fernandes Mavambo. Pengine tunaamini kwamba Simba watatoa thank you hiyo kwa Fernandes Mavambo mara baada ya kujipa mwenyewe thank you na kuaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na benchi la ufundi kabla hajaagwa pengine. Kwa hiyo iko hivyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanakamilisha idadi ya wachezaji 7 ambayo pengine wanaondoka ndani ya klabu hiyo, lakini Omari Omari yeye akitolewa kwa mkopo kuelekea ndani ya klabu ya Mashujaa. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Fernandes Mavambo moja kati ya wachezaji ambao walianza kuwika, walianza kuzungumzwa, lakini mwisho wa siku anaiaga klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na anaondoka ndani ya klabu hiyo mara baada ya kuitumikia kwa msimu mmoja. Tumeona namna ambavyo alivyokuwa anaitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchango mkubwa, uwezo wake uwanjani, uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, uwezo wa kuweza kukaba. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pengine wekundu wa Msimbazi Simba hususan mashabiki watavikumbuka kwa Fernandes Mavambo, lakini itoshe kusema kwamba Fernandes Mavambo anaondoka na tunasubiria kuona pengine vyuma vipya ambavyo vinakwenda kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo pengine vitakuja kuziba pengo hilo la Fernandes Mavambo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa Fernandes Mavambo mara baada ya kuaga wekundu wa Msimbazi Simba, bana tuone baadhi ya comment ambazo pengine mashabiki wa Mavambo mwenyewe, lakini pia mashabiki wa Simba namna ambavyo wamepokea taarifa hiyo ya kuondoka kwa Fernandes Deborah Mavambo ambaye amewaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na anaondoka, na pengine tunasubiria kuona ni timu gani ambayo anakwenda kuitumkia, lakini itoshe kwamba Fernandes Mavambo ni moja kati ya wachezaji ambao kikweli waliweza kuzungumzwa na wengi waliona kabisa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameleta mrithi sahihi wa Clatous Chota Chama kwenye lile eneo la katikati. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa Fernandes Mavambo mara baada ya kuandika taarifa hiyo ama kuchapisha ujumbe huo wa kuweza kuaga mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, huyo anasema jamani, jamaa na wewe unaondoka Mavambo, hii timu isipotua kwa pressure sijui itakuwaje. Mimi nasema good prayer but long choice of team, all the best Maestro Mavambo. Mimi nasema Deborah Fernandes, kuanzia mwanzo nikiwa mchezaji wa sawa. Yeye amenukuu kile ambacho amekiandika Fernandes Mavambo wakati anaiaga ama wakati akitoa salamu hizo za kuaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na uongozi. Huyu anasema da Mavambo, akaweka emoji ya kulia. Anasema aisee, mbona wachezaji wote wanaondoka tunabaki na nani? Anauliza hivyo. Anasema nitashangaa sana Mavambo anaondoka alafu Mtare abaki. Anasema thank you Mavambo. Anasema da, kanyosha mikono ya kutokuamini pengine kile ambacho kimetokea. Mnasema hii timu itakuja ituue. Mnasema thanks, sawa. Mnasema sasa hivi kazi yangu ni kuangalia utambulisho tu. Last week niliangalia Mavambo utambulisho wake au kusema kaka yeye ni mchezaji wa Simba na kweli leo ameaga, alikuwa hana furaha. Mnasema muda sawa. Mwingine anasema all the best Mavambo. Mwingine anazungumza anasema mkasajili vitoto. Sawa. Mwingine anasema all the best maestro. Mwingine anasema kila laheri mwamba, nenda ndugu klabu yetu. Sawa. Mwingine anasema hii habari nilikuwa sitaki kuisikia kabisa. Da aisee, namlaumu Fadlu kakupotezea muda na kukuweka benchi na kushusha uwezo wako. Kila laheri uendako, wewe ni lulu utakapopokelewa vizuri sababu ya uwezo wako. Unasema all the best maestro. Unasema wote hawa wanaondoka. Unasema du, God bless you Mavambo. Unasema kwa hiyo Mtale ndo anabaki, anauliza hivyo. Unasema hivi uongozi wa Simba sawa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki na wapenda soka wa wekundu wa Msimbazi Simba pengine na wengine ambao pengine wamekuwa wakifuatilia soka la Tanzania, lakini hususan pia wakimfuatilia Fernandes Mavambo ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuaga mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na benchi la ufundi, na sasa anaondoka. Kwa hiyo kama ambavyo nimekutaarifu kwamba wanafika wachezaji 7 ambao wanaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona tu ile taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba wakithibitisha kwamba
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.